Mzee wangu, habari ya kwako? Unajisikiaje sasa hivi? Uliletwa hapa ukiwa mahututi kabisa, ukiwa na hali mbaya. Ulipatiwa huduma ya kwanza, lakini inaonekana kabisa kwamba huduma hii ya kwanza ilisaidia kwa kiasi fulani. Mzee, ungepoteza maisha yako. Ulikuwa na nani baharini? Na ulikuwa unafanya nini? Wewe kazi zako ni mvuvi? Mzee wangu, kama unavyojiona sasa hivi umri umeenda, ni vema basi pindi unapokuwa uko baharini uwe na mtu angalau anakutizama. Unajua walikukuta umepigwa pembeni ya ukingo wa bahari, na kwa kweli hii ni changamoto kweli kweli, jambo ambalo lingeweza kupelekea hata umauti ukakufika, lakini tumejitahidi na wewe, na ndio maana unajiona leo umeweza hata kuketi. Mzee, vipi hali yako?
Yaani mimi unavyoniona ninaendelea vizuri, lakini tatizo nakwambia tena, nilikuwa napiga kabumbu nikajua kwamba ni kama kule mtoni, kumbe maji ya huku bwana yanasukuma na kupeleka. Unajua kuna wakati mwingine nikajiuliza, mbona haya maji kama yananipeleka kama sijala, wakati nilikuwa nimepiga chakula, yaani huo ugali nilikuwa nimekula ni mzito kabla sijaenda baharini. Nilikuwa na mtu mwana mimi kama unavyonijua nimetoka kijijini huko. Nikasema sasa huku mjini nitaondokaje hata sijaweza kuiona bahari. Unajua wanasema ukioga labda nuksi zinaweza zikatoka. Nilijitahidi kweli kuoga hapa na pale, lakini sasa wakati naoga kule ndo hiyo majanga iliponikuta. Yaani nimepiga mchomo mmoja, kwani niliweza tena kupanda? Nilibaki katika ule mchomo na sikujua ni nini kimeendelea. Nilisikia tu vishindo vya maji katika tumbo langu, yaani ni kubukubu, kubukubu. Nikasema ni nini, bahari nataka kuhamia tumboni ama ni kitu gani hiki?
Mzee wangu, kama hujawahi kuogelea katika bahari, bahari huwa ina nguvu sana, na umewahi kusikia watu wengine wakifia katika bahari. Mzee wangu, bahari sio sehemu ya kufanya mchezo, ama bahari sio sehemu ya kujaribisha kama unaweza ama uwezi. Hili lingeweza likakukuta jambo baya. Nani ambaye angeweza kukusaidia pale ulipokuwepo? Unajua hii ilikuwa ni hatari sana. Mzee wangu, mimi nikushauri tu kwa wakati mwingine, ni vema ukawa unafanya kile kitu ambacho unaona ni sahihi. Basi hata ungeogelea katika maji mafupi, kwa nini ulienda katika maji ambayo ni marefu? Maji marefu ni hatari sana, mzee wangu. Tafadhali linda uhai wako. Uhai ni kitu cha thamani sana ambacho unakuwa umejaliwa na ambacho umepatiwa. Nikwambie tu mzee wangu, na kiukweli
Daktari, unafikiria hata naweza nikarudi nikaogelea kule jinsi nilivyopata eka eka huko baharini? Nakwambia sisubutu kwa eka eka, nakwambia tena nimeponea chupu chupu yani. Nakwambia kwa vile vikombe vya maji nilivyokunywa, nilikuwa najua ni mwisho wa uhai bwana daktari, kiukweli kabisa. Yaani mimi nikirudi tena katika yale maji, nilogwe. Nasema tena nilogwe. Nilogwe kwa sababu hii mambo ya kurudi kwenye maji tena, ndugu yangu, naenda tena nakaa kwenye maji, nawezaje kufanya hayo mambo? Yaani hii ilikuwa inilipue bwana, ilikuwa iniondoe katika hii dunia, parapanda ingenipitia. Na sidhani kama hata huku mjini wangeweza kunisafirisha na kunipeleka kule kwangu. Nakwambia wangenizika wakanitupa huko kwenye matakataka. Jamani, niliona mtu amekufa kwenye maji. Mnazijua ngala wewe? Ngala zikala kwenye macho huku, zikala kwenye mdomo. Nakwambia hadi ukimwangalia hivi ni kama nakutazama marehemu, ni kama na yaani hilo jicho halijafumba. Sitoka nirudie. Nasema sitoka nirudie hata mara moja. Nimepona kifo.
Yaani siku hizi napata wageni kutoka sehemu mbalimbali. Mama mrembo, na wewe umekuja kutembea nyumbani kwangu. Hebu nieleze ni nini ambacho kimekuleta nyumbani kwangu, kwa sababu mpaka napata wasiwasi sasa. Eti naitwa Dotunatus, ni mfanyabiashara wa biashara mbalimbali ikiwemo taksi. Ama umekuja kuulizia ni kazi ya taksi Ulikuwa unahitaji niweze nikupatie huduma ya tax ama umekuja kupangisha? Hmm? Sijazoea kuona watu warembo namna hii nyumbani kwangu, na ndio maana nimeuliza. Kwa hiyo usipate sana msutuko. Hebu niambie mama, ni nini changamoto?
Hapana mzee wangu, sikuja hapa kwa sababu ya kibiashara. Nimekuja hapa kwa sababu ya kijana wako Kasuku.
Kasuku amefanya nini? Kasuku ameshampatia mwanamke mimba jamani. Kasuku, manake Kasuku anavyotafutwa huyu Kasuku atanilaza roho nje. Yaani unalala macho yamefumba, lakini roho ipo inatangatanga. Mama, Kasuku amefanya nini?
Hapana mzee wangu, hajampatia mimba, lakini Kasuku amemfanya mtoto wangu akawa hawezi kukaa na kutulia nyumbani. Wakati wote ni kumwaza tu Kasuku, hata shule hawazi tena. Binti yangu bado ni mdogo, ni binti ambaye anasoma na ana ndoto nyingi sana katika maisha yake. Sitamani mimi kama mzazi kumwona mwanangu akiishia hapa alipo. Amemaliza kidato cha 6 na tunasubiri matokeo. Lakini Kasuku amemwambia kwamba anaweza kumpatia maisha mazuri, anaweza kumpatia gari, anaweza kumpatia nyumba, anaweza kumnunulia chochote anachokitaka. Na binti yangu amekuwa asikii nyumbani. Mzee wangu, nilikuwa naomba kitu kimoja, niweze kumleta binti yangu hapa aweze kuona sehemu Kasuku anapokaa. Wewe kama baba nadhani unanielewa zaidi. Nataka aweze kuona mazingira ambayo Kasuku katokea.
Iwe. Yaani wewe ndo ule uliyempiga Kasuku ukataka kupasua na kile kitu, yaani ukataka kupasua ile nazi kabisa. Ngoja nikuambie mama, Kasuku ni mzigo. Mimi namlisha, namnunulia mpaka nguo za ndani. Sasa unataka umlete mtoto wako hapa, uoni tena utakuwa umeniongezea mzigo? Kwa sababu nikuambie tu hapa, mama yake Kasuku alishakufa zamani. Mimi ninalea Kasuku mwenyewe. Kama na wewe utakuja uweze kukaa na mwanao hapa, sasa hiyo itakuwa ni mambo mengine, tunaweza tukakaa tukasikilizana na kuweza kuzungumza. Lakini kama unamleta binti yako hapa eti aje amuone Kasuku ndani ya nyumba yangu, tambua Kasuku hana chochote. Kwanza nikwambie, Kasuku ni kakibaka kadogo tu. Yaani huko nje watu wanamtafuta, sijui nikwambie ni kwa kiasi gani. Huyo binti yako inabidi akae, atulie, asome.
Mzee wangu, sisemi kwamba nimekuja ili niweze kuja kumleta binti yangu aweze kuja kuolewa na Kasuku. Najua tabia za Kasuku zote kwa sababu tayari nimeshafuatilia kila mahali. Na pia mzee wangu, ninachotaka mimi ni kitu kimoja tu, ni kwamba mwanangu aweze kukaa kwa Kasuku ili hivyo vitu ambavyo Kasuku amemwahidi kwamba atampatia aone kama atavipata. Na pia nataka mzee wangu, nitakupatia pesa, lakini nataka upike vyakula vya kawaida, matembele, ugali, ikiwezekana njugu mawe, ugali, yaani vyakula ambavyo aweze kuthamini kile ambacho tunachompatia wazazi wake. Atambue wako watu ambao wanatamani maisha kama aliyokuwa nayo yeye, lakini wanashindwa kuyapata. Nataka aje nyumbani akiwa anajiheshimu na kuheshimu familia aliyokuwa nayo. Ni hicho.
He, hapo kwenye pesa sasa, hapo ndo penyewe. Yaani kama ni hivyo na vipesa unatoa, he, yaani mlete hata sasa hivi. Mimi sina pingamizi lolote. Ni kweli hawa watoto wanatakiwa wafunzwe, tena wafunzwe tabia nzuri. Hata huyu Kasuku mimi naona yaani atakuja kuniletea mabalaa tu. Sasa kama angekufa leo hii, si angeshaniletea taabu ya kuanza kununua jeneza na kukimbizana huku na kule kuweza kuanza kuzika. Unajua hawa watoto hawathamini vitu ambavyo tunawapatia. Hawajui ni kwa kiasi gani ambavyo tunateseka, na hawajui namna ya kushukuru hata kile kidogo ambacho walichokuwa nacho. Na ndio maana wanafanya mchezo na kuona kama wazazi wao tunavipata kiurahisi. Sawa mama, nimekuelewa. Mimi niko hapa na nitakuwa tayari kuweza kupokea huyo mwali wangu mpya anayekuja. Na mama, unataka niwakutanishe ama niwaachanishe?
Mzee wangu, naomba huo unawasikiliza tu maongezi yao, na ikiwezekana nitaweka kitu ambacho kinaweza kurekodi mazungumzo yao.
Ili iwe vizuri na rahisi kwa upande wangu. Mzee wangu, mimi nikushukuru sana kwa kuweza kukubaliana na mimi. Mimi naomba niondoke, ni usiku sasa. Uwe na usiku mwema na pole kwa usumbufu.
Bwana Lee, sidhani kama kuna umuhimu wa mimi na wewe kuwepo katika chumba kimoja. Nadhani unaweza ukaenda katika chumba cha wageni, na wakati huo ukiwa unajitafakari katika ndoa yako mpya inayokuja. Na mimi Lati nikiwa nasubiri talaka yangu uweze kunipa. Kila mtu tayari anajua kwamba wewe unaenda kuoa mke mpya, na mimi sitokuwa miongoni mwa mke wako, nitakuwa ni mama watoto, mtoto wako, lakini sio mke wako tena. Kwa hiyo mi nadhani mimi na wewe hatuwezi tena kulala chumba kimoja. Kwa hiyo tafadhali nakuomba uende katika chumba cha wageni ama mimi nihamie kwenye chumba cha wageni. Sio kwamba nakufukuza, lakini nataka tuanze kutengeneza ule mpaka mpaka siku utakayoamua kuondoka. Na pia nikukumbushe tu, kumbuka kila kitu kimeandikwa kwa jina langu na ndivyo kitakavyobaki kwa jina langu, na sitarajii kuweza kubadilisha kitu chochote na kukupa.
Lati, kumbuka hichi chumba ni chumba chetu, na wewe bado ni mke wangu mpaka ile siku nitakapokuacha. Siwezi kuondoka huku chumbani na kwenda kwenye chumba cha wageni, na wala pia siwezi kuruhusu ukalala chumba cha wageni. Tunaweza lala humu humu, lakini mzungu wa nne ni sawa. Lati, bado sijaoa, kuna mambo mengi sana hapo katikati, mambo yanaweza yakabadilika. Latfa, ikitokea nimeoa nikaenda nikaishi na mwanamke wa aina yoyote ile, aidha unamjua ama umjui, sitaki hata kama nimekuja nikiwa naomba baadhi ya mali zangu, naomba usinipatie. Nakwambia hivi kutokana na kile ambacho kiliwahi kunipata kipindi cha nyuma. Wanawake wengi wanaweza wakakupenda, lakini hawakupendi kutoka moyoni, wanakupenda kulingana na kile ulicho.
Lee, yaani unataka kuoa na bado inavyoonekana ni kwamba umwamini huyo mwanamke ambaye unataka kuishi naye. Sasa mtaishije? Ina maana unaona huyu yuko kama yule kimada wako wa kipindi kile, atakukoroga katika madawa. Manake mimi sielewi. Leo ulikuja ukaniambia kwamba mkeo huyo ni mjamzito unayetarajia kumuoa. Leo unakuja unaongea vingine. Kuna nini hapa nisichokielewa? Niambie mapema ili nijue, ili litakapokupata jambo kesho na kesho kutwa, mama yako asije akaja akaseme kwamba na mimi ni muhusika. Mimi sio muhusika wa matatizo yako. Matatizo mengine waga mnajitafutia wenyewe, sisi huwa hatuhusiki kabisa. Hebu niambie, una changamoto gani hizo zinazokufanya mpaka unaongea maneno yote hayo? Umekutana?
Lati, ni kweli huyo mwanamke anasema ni mjamzito na amenionyesha kila kitu cha kwamba yeye ni mjamzito, lakini kitu nisichokiamini ni kwamba hataki twende hospitali kwanza tukapime, tucheki kwamba hiyo mimba ina wiki ngapi, na ananisisitiza sana niandike mali zangu jina la mtoto ama jina lake. Ndipo nilipoona hapa kuna changamoto. Huyu mwanamke anaweza akawa amekuja katika maisha yangu ili aweze kuniharibia maisha yangu. Najua nilitaka mtoto. Najua ni kwa kiasi gani ambapo nilitamani kuwa na mtoto wa pili, lakini sio kurudi katika ile hali ambayo nilikuwa nayo kipindi kile. Kiukweli siko tayari. Na nikwambie tu mke wangu, kwa sasa hivi niko makini sana na nilishang'atwa na nyoka.
Naelewa ni kiasi gani unataka mtoto, lakini kiukweli, Baba Ramadhani, hebu angalia. Unajua, ingekuwa ni kwamba hu masikini na hauna hichi ambacho uko nacho, labda ningeweza kukushauri tofauti. Ni kweli mimi sina uwezo wa kukupatia mtoto, lakini bado hatuwezi kuwa maadui. Wewe ni baba mtoto wangu Ramadhani, na itabaki kuwa hivyo. Kuwa makini huko unakoelekea, angalia usije ukachanganywa na madawa. Ni kweli, mbembeleze huyo mwenzio, nenda naye hospitali, Kaangalie mimba ina wiki ngapi? Ukishaangalia basi ujiridhishe. Mimi kiukweli nikutakie kila laheri katika hiyo ndoa yako na huyo dada. Sina pingamizi lolote na moyo wangu
Mama, mimi nilikuwa natamani muweze kufunga ndoa wakati mwanangu ameshakuwa mkubwa kidogo. Nataka ili angalau basi sote tuweze kuja kusherekea, kwa sababu unajua sitoweza kuja kwenye sherehe alafu nikamwacha mwanangu na huyu msichana. Unamwona hata akili zake haziko vizuri. Hata hapa nyumbani kwenyewe naogopa kutoka kwa sababu huyu msichana naogopa naweza hata akaniumizia mtoto. Mama, subiri subiri basi. Mwambie mzee Joseph aweze kusubiri. Najua yule ni mtu ambaye ni mwelewa. Mwambie natamani mwanangu naye ahudhurie, kwa sababu unajua sitaki kumtoa mwanangu huko nje. Bado namtaka kumficha na ulimwengu. Huwezi kujua, kila mtu ana mambo yake.
Sikatai mwanangu, na kuelewa vizuri, lakini kiukweli nilikuwa sijaliwaza hilo. Nitajaribu kuongea na Joseph. Joseph unajua ni mtu ambaye huwa anafikiria sana, na pia sidhani kama atanikatalia. Tunaweza tukaisogeza mbele. Nilichokuwa sitaki mwanangu ni kuweza kuishi kinyumba na Joseph wakati bado hatujaoana. Nitakuwa sio picha nzuri. Najua ndio naenda pale namuhudumia na nini, lakini ningetamani sana niweze kuishi naye pindi tumeshaoana kanisani kabisa. Mwanangu, nakushukuru sana kwa kuweza kunipatia baraka zako. Sikujua kama ungekubali, na nakushukuru kwa kutambua hata mimi mama yako nahitaji furaha.
Sikinde, una matatizo gani wewe? Unalia nini Sikinde? Umefiwa? Mbona unaanza kutoa machozi mwanangu wakati mimi niko hai? Mama yako ni mzima. Unalia nini? Ama na wewe ni kichaa kimeanza kupanda kama cha kaka yako. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinakuliza bwana? Sije ukakuta kuna mtu anakuchanganya ama ni mapenzi sasa yameanza. Niambie, baba yako ni kama rafiki yako, wala hata usiwe na wasiwasi wowote. Na kama ni kijana ambaye anaharibu hiyo akili yako, nitakwenda kumfuata Grayson, nitamwambia namna gani ambavyo anatakiwa aishi na binti yangu. Hebu niambie nini changamoto? Unajua namna gani ambavyo ninavyokutegemea wewe. Sio kama kaka yako. Kaka yako ni mjinga, mpumbavu, hana akili yoyote, ni ujinga tu na ufedhuli umejaa huko kichwani kwake. Hebu niambie mama, ni nini?
Baba, yaani sijui nitaiweka wapi sura yangu baba. Najiona kama mtu ambaye nimekosea, yani kila mmoja. Kiukweli baba, Otto sijui ana matatizo gani. Nimemsaidia Otto. Kulikuwa kuna kazi inatangazwa kazini. Nikasema kwa sababu kaka yangu hana kazi yoyote, basi ngoja mimi nimpe nafasi aende pale ofisini akafanye interview ili aweze kupata kazi. Baba Otto alichokifanya pale ameniaibisha kwa mabosi zangu. Nilisema ni mtu ambaye anajiamini na anajua kitu ambacho anakifanya. Baba yangu, nakwambia baba yangu, yani ganzi ilinijaa. Otto vitu anavyoviongea mpaka kamtukana na bosi wangu. Yaani hapa nilipo sijui nijibebe vipi mimi.
Mwanangu, wakati unabebana na huyo kaka yako, ungeniambia kwanza mimi niweze kukushauri. Kwani uone kaka yako sasa hivi ameanza kutumia mihadarati? Mtu anaongea vitu ambavyo havipo, uone kwamba hilo ni tatizo. Sasa akaenda kuharibu kibarua. Umeweza kujitetea mwanangu, kwa sababu hicho kibarua unakihitaji sana. Ulisema ya kwamba hiyo kazi ndo maisha yako. Eti huyu Otto ana akili timamu, anawezaje kwenda kumharibia dada yake ugali anapopatia? Kwa sababu yeye amekaa huko anaona ni raha tu kukaa nyumbani kama dada mwali.
Akija hapa ni kupiga kelele, hamjapika, hamjapika, hamjapika. Kama kuna mke wake ambaye amemweka hapa ili aweze kumpikia. Yaani huyu Otto sio wa kumsaidia hata kidogo. Ni mwanaume yule, mwache apambane mwenyewe katika jua. Hakuna haja ya kupigizana naye kelele hata kidogo, hata kidogo mwanangu.
Baba, huruma yangu ndiyo iliyoniponza. Nikaona kule anapokaa hana kazi yoyote, ataishije baba yangu? Nikaamua basi ngoja japo nimsaidie kidogo. Kumbe nilikuwa najibebesha matatizo. Otto kanivua nguo baba, yaani ungemwangalia pale anavyoongea, yaani ni kama mtu asiyekuwa na akili timamu. Najuta, na kama nitaka nimpe kaka yangu yule msaada, akia Mungu sielewi. Baba Otto, yani Otto hivi, Otto huyu ninayemjua mimi, unajua mwanzoni Otto alikuwa na akili timamu. Ni nini kimempata? Kwa nini anafanya mambo ya ajabu baba yangu? Haoni kama watu tunajitolea kwa sababu yake? Yaani sijui Otto amekuwaje. Ni changamoto. Sasa tutamsaidiaje kila wakati?
Umsaidie na nini? Umsaidie na nini? Mwache apambane huko kama mwanaume, apambane kiume.